Hii ni DMENDTV. Tumekuwa tukiishi na watu tofauti katika jamii zetu, wapole kwa ambao ni watu wenye hasira kwa wakorofi. Hivyo kuna namna ambayo unaweza ukaishi na hao watu tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu ya ukaribu ambao tutaujenga kwao, lakini pia mazingira ya urafiki ambayo yatakuwepo kati yetu na wao na vitu vingine kadha kwa kadha. Lakini hapa kuna namna ya kuweza kukabiliana basi na yule mtu ambaye anakuwa ni mtu wa hasira. Yaani amefikia kipindi hadi muda wote ama tunasema muda mwingi unamkuta ana hasira sana, pengine hata yeye mwenyewe atambui ya kwamba hasira hizo zinatokana na nini, lakini kitaalamu zipo sababu ambazo zinamfanya mwanadamu kuwa na hasira kwa muda mrefu ama kwa muda mwingi. Moja ya sababu hizo ni kwamba kuna vitu ambavyo huyu mtu kimsingi anakuwa anaviona ni vigumu sana kwake au vinamuudhi, lakini pia ama havutiwi navyo. Kwa hiyo mazingira ya namna hii yatamfanya huyu mtu awe muda mwingi sana ni mtu wa hasira, kwa sababu ameshachukulia kwamba mambo mengi ni magumu kwake, lakini pia kila kitu ambacho kinakuja mbele yake ni kitu cha kuudhi ama havutiwi nacho. Lakini pia anatumia muda mwingi labda kuwa peke yake bila kupata kitu ambacho kinaweza kikampa burudani. Kuwa peke yako sio kosa, ila kosa ni pale upekee unapokuwa umezidi ama unakaa peke yako kwa muda mrefu sana, alafu hakuna mazingira yoyote ambayo unaweza ukapata kitu ambacho kikakubadilisha akili. Hii moja kwa moja inaweza ikakupelekea kwenye mazingira ambayo ukawa ni mtu ambaye una hasira ambayo inakaa kwa muda mrefu, ama tunasema ni hasira ambayo inakuwa inadumu kwa muda mwingi. Lakini pia umelelewa ama kukua katika mazingira ambayo kwa asilimia kubwa ulikuwa unanyimwa uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia linamfanya huyu mtu pindi ambapo atakuwa mtu mzima, basi akikamatwa na hasira, basi hasira yake inakuwa ni ya kudumu kwa muda mrefu, lakini pia inaweza ikawa ni hasira ya kuchukua maamuzi ambayo yanakuwa ni magumu, kwa sababu hajawahi kupatiwa muda ama wakati ama nafasi ya kuweza kujieleza jinsi ambavyo anajisikia. Kwa hiyo atakuwa akichukua maamuzi ambayo yeye kwake ataona ni sahihi, lakini kimsingi unakuta pengine ni ya kudhuru ama ya kuleta madhara. Lakini pia umeishi katika maisha ya kuumizwa kwa muda mrefu na matukio tofauti tofauti. Hii pia ni moja ya sababu ambayo inaweza ikakupelekea kuwa na hasira za muda mrefu ama kuwa na hasira ambayo itadumu katika mfumo wa maisha yako, na hata kama ikitokea mtu basi amekuchokoza kwa jambo dogo, basi ni unakuwa ni mtu ambaye una ghadhabu kubwa. Lakini pia jambo lingine ambalo kisayansi limeweza kuthibitishwa ni kwamba pengine unakaa muda mrefu bila kushiriki swala zima la mapenzi na mwenza wako. Pengine ni mtu ambaye umeshaumizwa sana katika labda swala zima la mahusiano na vitu kama hivyo, hautaki kusikia hizi habari. Sasa kitaalamu unaambiwa kwamba kama ulishaanza kushiriki swala zima la mapenzi alafu ukaja ukaacha, utafikia wakati pindi ambapo utamizi hii huduma utajikuta ni mtu wa kuwa na hasira, pengine hata hakuna aliyekukosea, lakini unajisikia tu ya kwamba umeboeka na unakuwa na mazingira ya kuwa na hasira za muda mrefu. Na watu ambao kimsingi wanakuwa hawashiriki sana tendo hili na wenza wao, mara nyingi wamekuwa wakiwa na hasira sana, kwa sababu unaambiwa kitaalamu kuna kemikali ambayo huzalishwa humpa mtu furaha na kumfanya awe huru muda mwingi ama wakati mwingi, wakati wote. Sasa tukiweza kuachana na sababu, lakini pia kuna mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kukabiliana na mtu ambaye anakuwa na hasira, zinaweza zikawa ni za kudumu ama za muda fulani. Basi moja kwa moja, ili uweze kuishi na mtu mwenye hasira, anaweza akawa ni mpenzi wako, anaweza akawa ni mtu ambaye yupo katika familia yako, ama ni ndugu ama ni rafiki. Basi mbinu ambazo unatakiwa uzitumie pindi ambapo unakuwa na huyu mtu karibu, ili asiwe ni mtu wa kujisikia hana furaha, lakini pia ni mtu wa hasira nyingi sana, inatakiwa umuonyeshe hali ya kutompinga. Kwa hiyo inatakiwa kama kuna jambo ambalo anatoa kama vile ni ushauri ama ni kitu ambacho anaongelea kwa mawazo yake, basi inatakiwa moja kwa moja usimuonyeshe ya kwamba unapingana naye. Endapo utajaribu kupingana naye, basi ni kitu ambacho kinaweza kikampelekea yeye kughadhibika ama kuwa na hii hasira ambayo ikapelekea hata wakati mwingine kuweza kukosana ama kugombana. Lakini pia inatakiwa umpe muda wa kutosha kumsikiliza, sio pindi ambapo anaelezea jambo ama anaelezea kitu basi haumpi muda wa kumsikiliza ama unachukua muda wako na mambo mengine. Kwa hiyo ukimpa wakati mzuri wa kumsikiliza ni jambo ambalo pia Litamfanya ile hasira yake iweze kushuka, ama tunasema asiwe ni mtu wa kupaniki na kuweza kupandisha jaziba pindi ambapo kuna ishu imetokea, kwa sababu kadri jinsi mtu ambavyo anajielezea, jinsi ambavyo anajisikia, basi ndivyo kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo na vitu vingine basi vinapungua kwa namna hiyo. Lakini anapokosa nafasi ya kuweza kujieleza, basi moja kwa moja huyu mtu anakuwa anaishi na mambo mengi sana katika moyo wake, anakuwa anamuumiza ama kumsibu. Lakini pia inatakiwa unapoongea naye tumia sauti ya chini ama ya upole pindi ambapo anakuwa tayari kashakasirika. Kwa kupitia njia hii basi moja kwa moja utamfanya aweze kushuka chini na yeye ama atulie na kuwa mpole pia, kwa sababu hawezi akaendelea katika hiyo hali ya kuwa na hasira na jazba ama kuendelea kuongea zaidi pindi ambapo anakuwa na hasira, kwa sababu tayari umemwonyesha mazingira ya kwamba umekubaliana na kile kitu ambacho kimetokea ama kinaendelea. Lakini pia inatakiwa usitoe ushauri ambao moja kwa moja utaonyesha kama vile unamlazimisha akubaliane na wewe ama mawazo yako. Mara nyingi watu wenye hasira imekuwa ni ngumu sana kuweza kuwashauri ama kuwapatia ushauri, na pengine unaweza ukajikuta unaanza tu kumpatia ushauri basi mambo yakawa mengine. Kama ni mtu ambaye labda ni mkubwa kukuzidi, likawa ni tatizo lingine, au ikaonekana kwamba unamfundisha maisha ama labda unamdharau na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inachotakiwa ni kwamba usitoe ushauri ambao moja kwa moja utamuonyesha kwamba kama vile unataka akubaliane na wewe. Kwa hiyo toa ushauri ambao utakuwa ni wa mawazo ya jumla na wala sio wa kutaka arekebishe kitu ambacho labda anakuwa amekosea kwa kufata mitazamo yako ama mawazo yako. Ni kitu ambacho ni ngumu sana kwa mtu ambaye anakuwa tayari ameshapandisha jazba kuweza kukubaliana na wewe. Lakini pia inatakiwa umpatie nafasi pindi ambapo anahitaji nafasi hiyo. Inaweza ikawa ni ya kuhitaji kuwa peke yake, kufanya jambo fulani, ama inaweza ikawa ni nafasi yoyote ya kujieleza na mambo mengine ambayo yatamfanya yeye kuwa huru zaidi. Kwa hiyo anapohitaji nafasi ya kuwa peke yake, basi inatakiwa huyu mtu umpishe mwenyewe ili akae, atulie, apunguze msongo wa mawazo, lakini pia hasira zake ziweze kuisha ama kutulia. Lakini pia kama umeshamgundua ni mtu anayekuwa na hasira, basi kama ukimkuta analia, basi haina haja ya kusema umbembeleze. Hii kitaalamu inasaidia sana kwa sababu sumu nyingi zinatoka kwa kupitia kulia. Ingawa kibongobongo hii imekuwa ni ngumu, lakini kwa baadhi ya mabara kama vile Asia na nchi za magharibi, basi wamekuwa wakimwacha mtu ambaye labda analia aliye kwanza mpaka hasira ziweze kumuisha, na hii imekuwa ikisaidia kweli. Lakini kuna baadhi ya nchi kama vile za Asia kama vile Korea, ni kwamba mtu akishakuwa na hasira ama akishakuwa na hii jazba, anaruhusiwa hata kufanya tukio lolote ndani ya mazingira yake. Mfano kama yuko ndani, basi anaruhusiwa hata kupasua vyombo ama kuvunjavunja vitu vya ndani ili aweze kupunguza ile hasira ambayo anakuwepo nayo. Lakini pia wamekuwa na utaratibu, mfano kama akishaona mtu anaanza kulia, basi anapakizwa kwenye gari, atapelekwa sehemu maalum. Kuna sehemu ambayo inakuwa imetengwa ni maalum kwa ajili ya watu ambao wanajisikia kulia ama wanataka kujiriwaza kwa kupitia kulia. Kwa hiyo kumekuwa na mambo maalum kama hayo kwa baadhi ya nchi za wenzetu, lakini kwa sisi hapa Bongo, basi utakuta mtu akianza kulia tunabembelezana. Ni vizuri, lakini pia inategemea na huyu mtu analia kwa ajili ya kitu gani ama katika mazingira gani. Ila kama ni jaziba ya kawaida ambayo labda imetokana na kughadhabishwa na mtu, basi mtu kama analia mpatie muda alie. Hata kama utambembeleza usionyeshe kumbembeleza ile sana, mwache alie ili hasira zimtoke, ili na yeye awe huru katika nafsi yake, kwa sababu kupitia machozi na jinsi ambavyo anakuwa analia, basi ile sumu ambayo inakuwepo ndani yake ndivyo inavyozidi kutoka. Nikushukuru sana na niseme asante, tuweze kukutana katika makala nyingine. Binya subscribe button, share, like, comment. Hii ni DMENDTV. Kwa ajili ya update nyingi basi endelea kuwa nasi na endelea kutufuatilia zaidi. Tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika mazingira ya maisha ya kawaida ambayo tunakuwa tunaishi. Asante sana na Mungu akubariki.